Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kuna kijana mmoja wa kisalafi katika masalafi feki anaitwa Abu Khawla. Kwa ukweli ilikuwa hakuna haja ya kupoteza wakati kumjibu huyu kijana, lakini tunalazimika kurekebisha baadhi ya maneno anayozungumza ili baadhi ya watu wasije wakatatizika na kudhani kwamba ni kweli. Ana mambo mengi ya vurugu amezungumza, na inshallah tutayaweka sawa kadri ya siku zinavyoenda mbele. Lakini moja kati ya hayo, nimeisikia clip yake moja akifoka na kutoa maneno makali juu ya suala la kuangalia TV. Yani anawakataza watu majumbani kwao wasiweke TV.
Yaani kuna Muislamu afikia aona hawezi kuishi bila TV. Yaani unaishi vipi? Mpumbavu nini? Naishi vipi? Si hivi tuishi. Yaani hao wema wote waliotangulia walikuwa na TV. Waliishi vipi watu? Wazee wetu walikuwa na TV, waliishi vipi? Tizama hali za wazee wetu na sisi. Tizama watoto wetu walivyokengeuka. Tizama jamii ilivyoharibika. Watoto wanajifundisha kubusu, wanajifundisha mapenzi, wanajifundisha maroba, wanajifundisha music, wanajifundisha kuvaa nguo nusu uchi kupitia ma TV na channels mbalimbali na vipindi mbalimbali. Wewe unaona bado kuna faida za ma TV? Yaani bado unaona kuna faida za hivi ngamuzi na channels na madishi? Bado Muislamu mwenye akili unaona kuna faida?
Sasa katika ukemeaji wake huu kuna nukta hapa alikuwa akizizungumza. Kwanza kuna lugha alitumia, akawa anasema wewe mpumbavu nini?
Unaishi vipi? Wewe mpumbavu nini? Wewe mpumbavu nini?
Sasa hii lugha ya wewe mpumbavu nini, hii lugha ndo mwenendo wa salafu saleh walivyokuwa wanalingania hivi. He jamani, kila siku tunasema hebu zindukeni. Hawa watu wanachokizungumza kwamba wao wanafuata salafu saleh na walivyokuwa hawa salafu saleh, jamani, ni vitu viwili tofauti. Hawa watu si kweli kwamba wanafuata salafu saleh, si kweli hata kidogo. Hawa wanafata ule utaratibu ambao wao wenyewe wamejitengenezea, si salafu saleh. Wako mbali na mwenendo wa salafu saleh. Salafu saleh gani alikuwa akizungumza lugha kama hizo? We mpumbavu nini? Alafu ndio unafuata salafu saleh. Huo ndio ulinganiaji wa salafu saleh. Kwa hiyo la mwanzo nawaambia ndugu zangu kwamba hawa mabwana si wa kuwafuata na wala si wa kuwasikiliza, kwa sababu huna utakachokipata kwao isipokuwa utovu wa adabu. Basi yani wewe utajifundisha kutokuwa na adabu, ndio utakachojifundisha. La pili akasema msitufanye hatuna akili. Msitufanye hatuna akili, sisi hatutumii, yani anakusudia kusema kwamba sisi hatutumii TV kwa kujua madhara yake, msitufanye hatuna akili. Sasa swali langu kwa mujibu wa maneno ya Abu Khawla kwamba msitufanye hatuna akili, anakusudia kwamba sisi tuna akili timamu, tungelikuwa hatuna akili ndo tungelitumia TV. Kwa mujibu wa tafsiri ya maneno yake. Haya ndo maneno maana yake. Hii ni lugha ya Kiswahili inafahamika. Lugha ya Kiswahili, ikiwa mtu utamwambia fanya jambo fulani, akakwambia akakujibu kwamba sifanyi, usinifanye sina akili, tafsiri yake kwamba lau akiwa anafanya lile, manake hana akili, ndo tafsiri yake. Sasa ukiwaambia watu usitufanye hatuna akili, kwa maana sisi hatutumii TV kwa sababu tuna akili, nyie mnaotumia hamna akili, watu waliokuwa hawana akili ndo wanaotumia, ndo tafsiri ya maneno yake. Sasa swali langu mimi, huyu shekhe wenu Fauzani hana akili? Kwa sababu tunamuona kwenye makamera, ma TV, mavipindi mbalimbali, anamurikwa kamera, yupo kwenye hayo ma TV. Swali, je, hana akili? Bali swali jingine, shekhe wenu Ibn Uthaymin Mawahabi, Ibn Uthaymin fatwa zake zipo hata kwenye mitandao, ukirudi utaona anazungumza kwamba uangaliaji wa TV utategemea ikiwa mtu anaangalia na anaweza kuidhibiti ile TV na akaangalia kwa maslahi, basi inafaa. Miongoni mwa fatwa zake Ibn Uthaymin pia aliwahi kusema amma al-insanu alladhi yaqtani tilfaza limushahadati ma yanfa'u fala haraja alayhi, mtu ambaye kanunua TV akaiweka nyumbani kwake kwa ajili ya kuangalia vipindi vyenye manufaa, basi hakuna tatizo, Kwenye hilo Ibn Uthaymeen huyo. Sasa si wakati mwingine mimi huwa ndo maana nasema hawa wanaojiita masalafi, hawa masalafi feki, wagonjwa wa akili, hawa watu usije ukadhani kwamba ndo wanafuata mwenendo wa salafu saleh na ndo kwamba wanafuata kila anachosema ndo wanafuata mwongozo wa mashehe wao. Hawa watu kila wakiona kuna jambo ambalo mathalan kuna ikhtilafu kwenye jambo, kama lilivyo na ikhtilafu hili jambo la picha za TV, wakiona kuna ikhtilafu kwenye jambo baina ya ulama, wao watachagua ile ambayo haina mashiko ile, na ile ambayo itashughulisha watu kwenye jamii, ile ambayo haifuatwi na watu wengi, wao ndo wataikamata ili wavuruge, kwa sababu wao ajenda yao kubwa ni kuvuruga jamii. Kwa hiyo hutafuta zile fatwa ambazo hata kama haina mashiko, lakini ile fatwa ambayo wao wataenda kinyume na wanavyoenda watu wengi na watawashughulisha watu kwenye jamii, ndo fatwa watakayoichagua wao. Kwa sababu wao moja kati ya ajenda zao kubwa, hata kama hawabainishi kwa midomo yao, vitendo vyao vinabainisha, ni kuvuruga umoja wa Waislamu, kuwakufurisha Waislamu, kuwafanya Waislamu wote hawana maana isipokuwa wao tu, kundi hilo la Kiyahudi hili ndo lino maana. Sasa mtu anazungumza anafoka maneno makali, TV ina madhara. Ajabu, mashekhe wao tunaona kwenye hizo TV akina Fauzani. Lakini jambo jingine la kuchekesha ni kwamba huenda huyo mtu labda kasahau kuwa mwezi wa kimataifa wanao wao, sijui kasahau kwamba hata kufunga kwao kunategemea TV pia. Maana hapo TV, kuna TV ile ya kawaida inawekwa nyumbani ikafungwa, lakini kwenye simu pia ni mfano wa TV. Maana unaweza ukamkuta mtu anazungumza maneno hayo alafu ana pande la simu. Sasa simu na TV, unakataza TV, unahalalisha simu ya smartphone, ndio unafanya nini? Si ndio yale yale? Bali mimi naweza kusema simu ina madhara makubwa kuliko TV. Watoto wetu na vijana hawa simu zinawaharibu sana sasa hivi kuliko hata TV. TV ikiwa ndani atapotoka mtoto, lakini mwisho wa kupotoka kwake anaweza kuangalia majimbo ya matusi, akaangalia filamu za upuuzi, ndo mwisho wa kupotoka kwake hapo. Lakini kwenye simu kuna zaidi ya hivyo. Sasa kuna picha chafu za matendo machafu. Kwa hiyo simu na TV havina tofauti kwenye upotoshaji. Maana yeye hoja yake kubwa ni kwenye kupotosha, kwamba TV inapotosha. Naam, hili tunakubali. Lakini jamani, huwezi ukazuia TV kwa kutazama hoja hiyo, kwa sababu TV pia ina maslahi makubwa sana. Maslahi makubwa sana. Na kwa hivyo anachotakiwa huyu Abu Khawla awafahamishe watu ni kwamba watu wadhibiti TV, sio kutotazama TV jamani. Sasa hivi huu ni wakati wa utandawazi. Kule ambako makafiri wanawatia watu upotofu, sisi twende kule tukawatie watu uongofu. Yani tukawaongoze watu biidhnillahi. Tukiwacha makafiri tu ndo wawe wanamiliki TV na nyumba za makafiri ndo zenye TV, makafiri wataendelea kupotoshwa na kuaminishwa kwamba Uislamu uko hivi, Uislamu ni ugaidi, Uislamu hivi, wataendelea kupotoshwa. Lakini na sisi Waislamu tukatengeneza TV zetu tukaziingiza ndani ya TV. Waislamu wakawa wanaangalia TV kama hivi sasa unavyoona ziko TV za Kiislamu, ikiwepo TV Imani, TV yenu Mawahabi. Ingawa sasa hivi Mawahabi mmegawika tu, kuna hao masalafi feki na wale Ansar Sunna, ambao hao masalafi feki wanaita wale Ansar Sunna mahizbu. Lakini kuna hizo TV Imani, sijui kuna TV mbalimbali, sijui TV ya Salam na nyinginezo, TV Qur'ani, TV ambazo mtoto anafaidika. Kuna TV za Qur'ani tu, kuna TV za mauidha, kuna TV ambazo ndani yake kuna vipindi mbalimbali vya Kiislamu vya kuelimisha. Kwa hiyo kinachotakiwa mtu kwenye nyumba yake adhibiti ile TV. Hili ndo wanalofeli Waislamu wengi, na hili ndo wanalotakiwa Waislamu wafahamishwe. Adhibiti TV.
Akiona hawezi kudhibiti TV basi haizime. Lakini si kumwambia kwamba Waislamu wasitumie kabisa TV. Waidhibiti TV. Kwa sababu ulichozungumza wewe hapo Abu Khawla ni maafa, na maafa ikiwa kuna njia ya kuyaondosha kile kitu kikatumika basi ni bora. Lakini si kwamba tena watu wasiweke TV. Watu wanatakiwa waangalie TV kwa sababu kuna mambo mengi ya kuelimisha katika TV. Lakini hata nyinyi wenyewe TV zinakufaidisheni kwa sababu funga yenu inategemea TV na simu. Bila TV na simu nyewe ufungaji wenu unakuwa mgumu kwa mujibu wa dini yenu. Maana sio dini yetu ya Uislamu. Dini yetu ya Uislamu haitegemei vyombo. Inatekelezeka kwa 100% bila kutegemea teknolojia. Lakini nyie dini yenu nyie haitekelezeki kwa 100%. Ibada ya funga hamwezi kuitekeleza kwa 100% mpaka mtegemee simu na TV. Sasa sijui tu povu hili linamtoka kwa nini, labda kasahau. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo mimi nawanasihi Waislamu ni kwamba wanatakiwa wadhibiti TV. Na alhamdulillah TV zina faida kubwa. Na kutajia mfano mdogo wa TV, faida ya TV. Kuna nchi au miji ambayo Waislamu ni kidogo sana sana sana, ambazo hiyo miji haina hata mashehe. Wale mashehe hakuna, madrasa hakuna, msikiti mpaka upande gari ufate masafa marefu, ipo miji hiyo. Sasa Muislamu ambaye yupo kwenye sehemu kama hizo, unaweza kukuta Waislamu wenyewe wanahesabika wachache. Sasa Waislamu ambao wapo kwenye eneo kama hilo, hakuna shekhe, hakuna mwalimu, hakuna msikiti, hakuna madrasa, katika vitu vitavyowasaidia kujifunza dini yao ndo hizo TV, vipindi vilivyomo kwenye simu, ndo wanajifunza. Sasa huwezi ukawakatia tu watu kwamba kwani haiwezekani kuishi bila simu? Wazee wetu waliishi vipi bila haiwezekani kuishi bila ya TV? Wazee wetu waliishi vipi bila ya TV? Mbona unaanza kusema mambo haya, wazee wetu waliishi vipi bila TV? Kwani na wewe wazee wetu walifunga vipi bila simu na TV? Mbona hili huwa huliulizi siku ya miandamo ya mwezi? Kwa hiyo kiufupi, hichi kitoto hakijielewi elewi. Sio hakijielewi, hakijielewi sasa. Na kwa hivyo mimi naomba huyu mtu tumpuuze, Abu Khawla tumpuuze, kwa sababu hajui anasema nini, hajui anachokifanya maskini. Yeye mropokaji, anaropoka tu. Huenda labda ujana au ulimbukeni wa maarifa, kapata kusoma vitabu vili vitatu, basi ule ulimbukeni wa elimu, kwa sababu elimu yenyewe hanayo. Sasa ile kupewa nafasi azungumze zungumze, na hii ndo shida ninayosema kila siku, kupewa watu nafasi ambazo haziwastahiki, shida inakuwa ndo hii. Sasa anaropoka vitu, anazonga zonga watu, anavuruga vuruga watu, jamii haielewani, watu wanaona Uislamu mgumu, tafrani.